Kwanza ni kuombe dakika mbili za kushukuru fans zangu. Ujue nina familia kubwa. Nina familia ya marafiki YouTube na maeneo mengine. Na pili, changamoto ambazo zimepita. Na nishukuru baadhi ya fansi ambao wako nje na ami zangu wako UK kwa msaada mkubwa katika kipindi kigumu ambacho nimepita. Lakini nimerudi na nikiwa niko nje, maana yake ya tasnia ndio maeneo ambayo changamoto hizo zimepatikana.
Sahihi.
Nimeona baadhi ya wadau, inawezekana niliwakera muda, lakini wengine kujua na vitu vingine. Niseme tuko pamoja na mimi nafurahia familia ya YouTube na nyingine, na nimepita hiyo changamoto, tuangalie yajayo.
Niambie Ramovic, mwalimu ambaye amekuja ni Pila Jerumani hivi sasa, wengine wanathubutu kusema ni Pila Adolf Hitler, lakini mambo yamekwenda vile vile ubeni ubeni, jahazi limekwenda mrama, na sasa mambo arijojo kwa upande wa Young Africans.
Mimi ufahamu wangu katika ulimwengu wa mpira, mwalimu bora huwa anatisha timu pinzani kwenda kupata matokeo. Mwalimu dhaifu anarahisisha kwa timu pinzani kwenda kupata matokeo. Kabla ya kuondoka mwalimu Gamondi, nakumbuka tulikaa tukazungumza hapa, nikakwambia uteuzi wa mwalimu wa KMC kwenda Yanga hauonyeshi sura ya mwalimu Gamondi kuendelea kubaki Yanga. Nadhani toka hapo sijachukua kipaza, anaondoka mwalimu Gamondi, niko Tanga. Nikasema namshukuru Mungu kwa sababu wakati nazungumza nakumbuka kwenye comment kuna watu walilaumu, kaonekana kama mimi napiga ramli. Ujio wa mwalimu huyu, hata ukisikia place yake, mimi sijamfuatilia katika uwanja wa mazoezi, anakiri kwamba yeye ndio mara ya kwanza kucheza mashindano haya. Yaani ukisema mimi ndio mara ya kwanza nacheza mashindano haya, unacheza na Yanga ambao wamecheza mara kibao. Wewe mwalimu unatakiwa kuiofa Yanga. Yaani wewe utatengeneza CV yako, Yanga wanatengeneza nini? Kweli Yanga wana wachezaji wanaonekana wana profile kubwa, nyuma yake wana nani? Ana mbinu gani? Ndio maana Ibenge wakati amepewa mic ya kumzungumza mwalimu, alizungumza timu ya Yanga, anasema wachezaji wa Yanga wana uwezo wa kuchezea timu yoyote Afrika. Maana yake nitaenda kukabiliana na Yanga kama timu kubwa. Lakini hakusema mwalimu wa Yanga.
Sifu uwezo kwa mbinu.
Yes, sasa mbinu zilimtaji mwalimu. Wachezaji si mmoja mmoja, watajituma wenyewe, wamefundishwa nini kwenye kuelekea lango la adui. Yanga hii imekuwa imara sehemu moja tu. Ndio naona kidogo kuteteleka kwake ni kazi. Imekuwa imara upande wa kiungo, lakini upande wa beki za Yanga niliwahi kusema na niendelee kusema, nitarudia maneno yangu yale yale. Yanga wana beki ambazo zinafanya makosa mengi kupita maelezo, na ni idara ambayo mwalimu anatakiwa aipange upya, asione aibu. Yani kwa sababu umemzoea Baka anacheza tu, umwambie Baka yuko mtu nyuma yako. Ukicheza katika kiwango hiki, mimi hapana, nitakwambia kaa benchi, mwalimu mpya wewe. Wengine watapata uthamani wa kucheza, pengine kwa kumpa changamoto na mtu mwingine inaweza ikamnyanyua Baka, kwa sababu leo ameridhika. Huwezi kupanga timu ya Yanga awe hana namba, huwezi kupanga timu ya Yanga Dickson Job awe hana namba, huwezi kuipanga Yanga yao Kwasi awe hana namba. Lakini ukirudi kwa Simba unamuona mtu mmoja tu ndo amebaki kuwa hai kwenye namba, utaenda kumtengeneza ni Shamalon Fondo. Waliobaki yoyote anaweza kuamka akacheza, kwa sababu ukimwambia Kijili anaweza akaamka akakupa kitu. Atakosa kupiga cross kama za Shomari Kapombe, lakini atazuia kwa wakati, ana kasi na atakupa kitu. Umeelewa bana? Ukija ukamweka Karabu wakati Hamza ameumia, Karabu atakupa kitu tena kikubwa, na tumemuona takriban mechi kadhaa hapa anafanya hilo. Lakini toka tena uje umweke huku Nauma anaenda anakupa kitu wakati Shabalala yuko benchi. Nauma anasema mimi nitafanya kama anachofanya Shabalala. Tutapishana sehemu ndogo tu. Labda Shabalala atanizidi mikimbio kwa sababu ni mwepesi. Unajua kwa nini niliendelea kumzungumzia mwalimu, na nitastiki katika swali wala usiwe na hofu, lakini kwa sababu natumia muda acha niendelee kuutumia. Kwanza mimi najiuliza maswali kadhaa. Pamoja sikuona uhai tena wa kuendelea kuwepo Gamondi, lakini niwaulize viongozi wa Yanga, unapokuwa na mechi kama hizi ukamuondoa Gamondi wakati unajua unayemleta atachukua muda kufanya hiko anachokitaka, hivi unaweza kuweka pepa gani ukasema hii faida yake ni hii? Umenielewa? Yaani tunamuondoa Gamondi kwa sababu tunamleta mwalimu ambaye akija atarecover, yani atakuwa ni zaidi ya Gamondi. Pamoja muda mfupi kuleta mwalimu mwenye kiwango kikubwa, yako maelekezo atayatumia kwa haraka ili wa adapt ya maelekezo aende nayo akatengeneze mfumo. Nataka kutumia mfano huu. Simba wakiwa na Guardiola mnene Waliwahi kucheza mashindano ya kimataifa, Guardiola akaqualify kwenda makundi. Simba wakati wanakwenda makundi, unakumbuka tulileta mwalimu mpya. Sifa za mwalimu tuliyemleta alitoka kuipeleka Vipers nini? Makundi, kama alivyoipeleka Simba. Angalia maana sasa, ndio watu wenye maarifa. Huyu anazo mbinu ambazo alitumia kwa Vipers. Anatosha kulisha mbinu hizi hata kwa muda mfupi kwa wachezaji wa Simba ili kwenda wanakokutaka, na ukaona alifanikiwa. Mechi za kimkakati alizicheza hivyo nyuma ya wachezaji wazoefu. Wasiposimamiwa hawakupi unachokitaka brother. Tusingechukua makocha kama kweli ukiwa na wachezaji wazoefu wanaweza kukupa kitu. Sio kweli, hakuna dunia hiyo ya mpira. Nyuma ya mchezaji mzoefu anakaripiwa na nani? Anayemkaripia ana level gani? Mchezaji naye huwa anajua. Kwa hiyo saizi Aziz Ki ni bora kuliko mwalimu wake, kwa sababu mwalimu amzidi CV Aziz Ki. Aziz Ki amecheza, nisikilize mimi utanielewa tu. Kwa sasa labda mwalimu alete hicho kitu chengine. Aziz Ki atamheshimu, ni mwalimu wake. Lakini nyuma ya Aziz Ki amecheza mechi ngapi za kimataifa klabu bingwa? Ni nyingi, ameofa mwaka jana. Mwalimu anasema ndio naanza. Sasa mwalimu kama ulifundisha kwa level ya vitimu vya chekechea, unakuja kumfundisha Azizi ambaye ni player aliyokomaa katika klabu bingwa. Wewe umekomaa nini? Yaani nyuma yako una namba gani ambayo itakusaidia kumwambia Azizi fanya? Ukumbuke brother, hawa wachezaji wanapofundishwa na walimu wenye profaili kubwa, wachezaji wanafanya vitu vikubwa. Sasa hii pia umestukiza. Angalau kungekuwa na kipindi cha kumpa mwalimu. Hivi leo ukimrudisha Nabi katika kikosi cha Yanga ukamwambia beba kikosi twende ukafanye kazi, hivi ni kweli utaona haya unaoyaona saizi? Huwezi kuona, kwa sababu kila mchezaji wa Yanga anajua amerudi mwalimu professional na tutafanya kazi. Na wanabadilika hata siku tano nyingi. Hapo sasa utautegemea muda mfupi kufanya kazi, kama ilivyokuwa Master Fadlu anafanya kazi kwa muda mfupi sana. Hao ambao walikuwa hawafikiri kumwamini wanamuamini. Kama mwalimu George Ambangile anasema yuko tayari kuwa fansi wa Fadlu, wewe unachelewa nini? Ni muda mfupi pia ameutumia, lakini ulikuwa unauona katika muda mfupi huyu jamaa anazo mbinu, anacho kitu anataka. Sasa turudi kwa uongozi wa Yanga. Kama hamwanajisi wana Yanga au yale tuliyosema kwa nyinyi hamna weledi, mlikuwa mnalindwa tu na matukio. Kuna kuwa na weledi na kulindwa na matukio. Huyu mwalimu alipasa kuendelea kuwepo Gamondi kwa mtindo wowote.
Mwana wa mfalme aliyetoka Azam Complex, lakini mambo yamekuwa ni dhofu hali kwa upande wa Young Africans. Tatizo hasa ni nini kwa striker ambaye Young Africans walizani pengine labda ule mzimu wa Mayele sasa unaweza ukafutwa na mwana wa mfalme?
Kwanza Yanga waache siasa. Waache kabisa, yani warudi katika mpira. Waachane kabisa na siasa. Yanga huu uongozi ulikuwa ni uongozi wa mwemko na ulilindwa na vitu vitatu katika mpira. Kitu cha kwanza nitasema wazi tu, walisaidiwa na Azam kufanya huu uongozi wa Yanga uonekane kuwa bora, matangazo na vitu vingine. Simba ndo watu wa kwanza kukimbia uwanja wa Azam. Nitakukumbusha ndo dunia yetu si mpira. Simba walikimbia kwa sababu ya hujuma ambazo walikuwa wanafanyiwa na Azam. Moja. Pili, Yanga walijitengeneza hapa katikati kumtuhumu huyu Karia kwa maneno mabaya kabisa na kumuita Simba na kumchafua na kutumwa Manara afanye upuuzi wake aliofanya kwa Karia. TFF wakajikuta waoga kwa Yanga. So umenielewa kaka? Naanza Mnafanywa nyinyi uongozi kuonekana kuwa bora, lakini si kweli. TFF wakawa waoga kwa Yanga. Madudu makubwa na uchafu unafanyika, lakini wanameza. Azam wakawa mabingwa wa kutangaza mema ya Yanga tu kwa sababu ya vita ya kibiashara na Mohamed. Tatu, uongozi wa Yanga ukawa unatumia udhaifu ambao ulikuweko ndani ya Simba kwa maslahi binafsi. Natumia mfano huu, Wasafi waliwahi kumpigia simu chief scout wa Simba. Unachukua mshahara wa Simba, na nilikwambia siku moja kuendesha kuwa na chief scout. Ukisikia chief mimi na maana yake wako wengine. Yaani huwezi kuwa chief kama utakuwa huko peke yako. Chini yako utakuwa na wengine. Chief scout anaweza kuleta bajeti, anataka kwenda Kongo kufanya survey ya wachezaji kwa sababu yeye naye ni mwalimu. Si utampa bajeti ya kwenda Kongo, anakwenda na timu ya watu wanne. Ni matumizi makubwa kabisa. Simba wakawa wanagharamia, wanataka kwenda kisasa zaidi. Tutaweka kwenye mapato na matumizi ya Simba. Chief Scout analeta ripoti, kesho ripoti anayo engineer Hersi Said. Engineer akumsajili Stephane Aziz Ki kwa mahitaji yake, kwa mujibu wa Chief Scout alimpendekeza kwenda Simba. Akumsajili Pacome kwa maana alimuona, hakuwa na uwezo engineer, uwezo wa kuona hayo hana. Yako mambo yake anaweza kufanya. Wadanganya wana Yanga na vitu vingine. Hivi vitu sio level yake. Lakini kulikuwa na watu wanampa taarifa hizi mapema.
Hakumripoti Yao Yao Kouassi, soma neno yangu. Yaani wewe utakayochukia kayafuatilia, najibu chief scout watu waliopendekeza kuja Simba. Tukawaona wamekwenda Jangwani. Wakati mwenye mali yake sasa anarudi na ndio wenye Simba yao kina Dewji. Simba ya kina Dewji, hii si wengine tuache tushangilie. Na usiumie, Simba ni ya kina Dewji kweli. Na rekodi kubwa zote wameweka wao. Akaondoa huu kiritimba. Ndio mwanzo tulipoanza kutimuana, umeona awamu hii. Akaambiwa za chief scout ripoti utaletea Dubai. Kama mwana Simba hujui mimi ndo nakupa, chukua. Ripoti zote za wachezaji hao waliosajiliwa zote zimetokea Dubai. Maana yake weledi wa viongozi wa Yanga ulianza kufa kutafuta kina Dube kwa sababu haitoki taarifa ya kukwambia Simba wanamtaka nani, na ikitoka wamesajili. Katafute mitandao yako ya kijamii, kwa ikionekana Nauma siku ya tatu Simba wamempa jezi na wamemtangaza. Hatukuacha mwanya hata mmoja, na hawajawahi kujua mchezaji mzuri hata kwa bahati mbaya. Na ndio maana wachezaji wazuri kwao ni wale waliotukana kutoka timu pinzani na wakawarudisha. Tumeelewana shekhe? Chama hafai, Kiwete mfupi, Babu wakamvuta, Dube alikuwa hafai akiwazamu wakamvuta, Baleke sio mchezaji, Simba hawezi kuwa mabingwa wakamvuta. Kwa nini waliendelea kuweweseka kutafuta watu? Mlomtegemea ataita wachezaji ili mpewe taarifa hazitoki tena.
Kwa ile minong'ono ya kwamba maskauti wazuri wa Young Africans wanatoka Simba Sports
Na ndio walikuwa wakimtumia chief scout huyu. Na walikuwa wakimtumiaje? Waliweka vibaraka ambao ripoti zilikuwa zikija, kwa sababu ripoti zilikuwa inaletwa katika bodi ambayo ina watu wa Simba by Mohamed. Hapa ndipo ilipokuwa inatokea taarifa. Hapa katika bodi hapa ndipo ilikuwa inatoka taarifa kumfikia engineer. Ndio maana tulikuwa tunashangaa tukisema tu kesho huyu jamaa anachukua ndege haraka haraka akafika yale maeneo, dakika mbili hatueleweke. Na sisi tumekuwa na tabia ya kususa, tulikuwa tuendi kushindana nao. Sasa hawasemi ambao wanasema ili mpate wachezaji. Ndio unaona vibweka vya huo usajili waliofanya Yanga. Vile ni vibweka kaka. Tena vikubwa.
kwa msimu huu.
Ndio.